Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, wabongo wengi sana wameweza kumvaa Mwijaku kwamba bwana fahamu sasa hivi yuko katika mataifa ya watu, yuko Indonesia, ataenda Amsterdam, lakini pia ataelekea USA, maandishi matatu Marekani. Unaona bwana, kwa kina Mange Kimambi huko. Sasa katika hiyo ziara yake ameanzia Indonesia ambako ameenda kwa issue ya Muhogo Festival. Unaona bwana. Sasa amekutana na wazungu kule kwa sababu kule hamna wabongo. Wabongo hapo, lakini Mwijaku ameenda kwa target ya watu kuwapelekea hiyo Wasafi Muhogo Festival huko Indonesia. Kwa maana yake amekutana na wazungu tofauti tofauti, anabonga nao, anafanyaje sasa kile Kiingereza ambacho alikuwa anakitumia Mwijaku kidogo ndo kimeleta shida, kimeleta taflani. Kila mmoja amebaki kumcheka Mwijaku kwamba bwana, Kiingereza gani hicho? Huyu hapa tu akaja akasema kwamba anasema kwamba da English ya Mr University naona aibu mimi jamani. Huyu akaja akasema aliyekwambia university wanafundisha English ni nani? Huyu akaja akasema hayo ni yako makasiriko, unaumia ukiwa wapi? Kwa sababu kwamba kuanzia form 1 hadi form 6 masomo yanafundishwa kwa Kiingereza. Chuo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu masomo yote ni Kiingereza. Sasa hiyo inakuwaje anashindwa kuelewa Kiingereza? Huyu akaja akasema pia kwamba Mwijaku maokoto na kukubali sana, ila da kwenye ngeli bado sana unatakiwa upate mtu wa kukufundisha. Wewe tayari umeshakuwa mtu wa safari bwana. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba very true, watoto wetu wa siku hizi bwana, shule za kisasa grade 2 wakisikia hiki Kiingereza watakikosoa sana ise. Mwamba Rasi Simba anahusika hapa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, si ana master huyu. Huyu akaja akasema kwamba hata hivyo Tanzania kizungu tatizo sana. Kwa sababu kwamba mwanangu yuko darasa la pili sasa, lakini Kiingereza chake ni balaa, hawawezi kuzungumza na Mwijaku. Sio aibu kutokujua, sababu sio official language yetu, lakini ukianza kupata madili ya kukuvusha mipaka ya nchi yetu, basi Kiingereza ni muhimu sana. Yakaja akasema yes, 70% ya English yetu ni kupuyanga tu, ila binafsi alhamdulillah siwezi kujisifia sana, lakini siteteleki kama Mwijaku na kijua haswa. Yakaja akasema Kiingereza bado ni tatizo sana kwa wasomi wa nchi hii, but all in all umetisha. Huyu akaja akasema Kiingereza kimefikiwa, sema umejitahidi. Huyu akaja akasema mkalimani ametupiga hata hajasema hayo maneno, hata hujasema hayo maneno, hata chumvi hajaita. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba Mwijaku anaongea Kiingereza sio English. Huyu akaja akasema inabidi English kozi husika kaka, hata kama uko na master. Huyu akaja akasema kwamba oh, nina mashaka na degree zako mbili wewe boya, poor English kabisa. Huyu akaja akasema kwamba usije uka maana kizungu chako hicho ni hatari. Kwa sababu kwamba Kiingereza jamani. Huyu akaja akasema familiar to me na sio familiar for me. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli mimi ni jamani. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani lazima kuongea English jamani? Anasema kwamba oh, hapana, ndio maana Wakenya tunawasema kila siku kwa sababu kwamba Kiingereza ni kigumu sana jamani. Huyu akaja akasema ila Kiingereza chako cha form 4 cha form 4 hivi lakini kumbe cha university. Alafu hapo chini ufagie. Yakaja akasema safi sana Mwijaku, jitume mpaka watumie mpaka wakutume kudadek. Mafanikio ni kwa ajili ya wabishi na wapambanaji. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku usidhanie upo Bongo unatupa uchafu ovyo. Watu wa nje wanajali sana mazingira yao. Huyu akaja akasema kwamba mbona kazi tunayo ise, yani muhogo kazi yake sikura na kuna au kuna maana nyingine. Hebu chukua na H Baba pia mumrudishe Konde Boy mjini. Do haya bwana.
Yes, tayari niko Indonesia na nimefika hapa. Cha kwanza baada ya kufika hotelini nikasema ni utoe mhogo wangu kabla sijaula niweze kukaa kuongea na dada nimuulize, je, anaujua mhogo? Na kama anaujua mhogo, yeye mhogo anautumia kwenye kitu gani? Sisi Tanzania, Dar es Salaam, Tuna kitu kinaitwa Mhogo Festival. Kupitia Clouds FM, Clouds TV mtakuwa mnaona sherehe yetu ya Mhogo, maandalizi ya sherehe ya Mhogo Festival. Na raha ya mhogo tunautumia kwenye kula. Sasa nataka nimuulize madam, yeye mhogo anaujua? Na kama anaujua wanautumia kwenye nini? Hello madam, how are you?
I'm fine, thank you.
You good?
I'm good. How are you?
What is your name?
My name is Lulu.
Your name is Lulu.
Lulu.
Lulu. Wow, Lulu is familiar for me.
Yes.
Yeah, in our country we have so many Lulu.
Okay.
Okay. Do you know this?
Yes.
What does it called?
This is called cassava.
You call it cassava.
Cassava.
In our country we call it mhogo.
Muhogo.
Yes.
Yeah, all right.
So tell me, we have a festival of celebrating Mhogo Festival.
Okay.
I just want to know about on your side, Mhogo, how you use it?
Muhogo, we eat it by fry. We fry them.
Yes.
Yes. Or we boil them. Yes. We mix it with something sweet like coconut and sugar. Yeah.
And sugar. Hayo ndo matumizi ya mhogo. Anakuambia wao wanaweza wakauchemsha au wakaufanya uji uji, lakini inategemea wanaunga, anaweza kaunga na chumvi au wakautia na sukari. Huu ni mhogo. Sasa kupitia Clouds FM na Clouds TV tunaelekea kwenye Mhogo Festival. You know Mhogo Festival?
Muhogo Festival.
Yes, we celebrating this. Watanzania, mabibi na mabwana, niko Indonesia. Madam, how are you?
I'm good, thank you.
You good, eh?
Yeah.
Na huyu ndo mwenyeji wangu, ni mtu na nusu mwenyeji wangu. We Bongozozo, nikwambie, mimi nikienda kwenye nchi ya mtu nakuwa nimepata mwaliko rasmi au nimeitwa na taasisi au serikali. Sasa ubalozi wa Indonesia umenituma Indonesia. We Bongozozo kama nani unaongea? Wewe unatumwa na Jessica, unatumwa na mama Jessica, mimi natumwa na ubalozi. You are my friend. Fata nyayo zangu ujifunze. Tupo hapa tunakula chakula cha Indonesia. You like the food?
Yes, I love.
I want you to tell them, tell my colleagues, my people, what kind of food did we eat here?
So we eat this chicken from Bali. It's called ayam betutu.
Yes, amatutu.
It's chicken, and this one is fish.
It's fish. Yeah, this is fish.
Yeah.
It's a normal fish, samaki we call it.
Samaki. Yeah.
Yes, samaki, huh?
The way we cook it is called pesmo.
Pasmo.
Yeah. And this one, oh yeah.
Tell about rice, about rice.
So we eat everything with rice. Yeah, we eat everything with rice. We also had mishkaki before. Yeah, it's called satay here.
Start here.
Yeah.
Mishaki ya pilipili.
Mm.
I love Indonesia. I love Indonesia.
Thank you.
It, wow. I love Indonesia. I really like it. I like this country. I wish I'm going to marry here. I'm going to find a wife here. I love Indonesia. Culture, lifestyle. Look at the style. Normal food. Very nice, very lovely. Wow. Bongozozo, you have to learn from me. Okay? Thank you.